Ngoja nikuchekeshe kidogo. Pamoja na ujanja wote alionao nyani au tumbili, kuna kitu kimoja kimewashinda katika mitego ambayo kwa 80% huwa inawakamata sana nyani ama tumbili, ni huu mtego. Chukua chungu au chombo chochote ambacho kiko transparent, alafu tumbukiza ndizi mle ndani. Ukitumbukiza ndizi mle ndani, pale juu tundu liwe dogo tu. Kwa hiyo kinachotokea ni kitu kimoja, alafu kile chombo kifunge kwenye mnyororo ama nini. Kinachotokea ni kitu kimoja, nyani anakuja ama tumbili, hasa hasa nyani anaingiza mkono mle ndani kwa ajili ya kuitaka ile ndizi. Alafu baada ya kuishika ile ndizi, anapotaka kutoa mkono, kwa sababu amekunja ile ngumi, mkono unakuwa haupiti pale. Unafikiri njia rahisi ni kufanya nini ili aweze kutoa? Nyani bwana, njia rahisi of course ni kuachia ile ndizi ili mkono urudi kawaida kama ulivyoingia ili uweze kutoka. Lakini sasa kwa sababu nyani lengo lake ni kuipata ile ndizi, hawezi kuachia huo mkono. Kwa hiyo anahangaika hapo masaa, kila akivuta hautoki, kila ukivuta hautoki, na kwa sababu ndizi hataki kuiachia, hawezi kutoa mkono na anakutwa akiwa katika jitihada hizo. Unaweza ukasema nyani ni wajinga, hawana akili, lakini kuna vitu tunafanya ambavyo kiukweli inawezekana hatupishani sana na haya mawazo ya nyani tunayemcheka. Umenielewa? Kuna vitu unajua kabisa vinakuletea changamoto, vinakuletea shida, na unajua kabisa dawa pekee ni kuviachia ili ninasuke, lakini tunataka tuving'ang'anie na wakati huo huo tunasika katika ile changamoto. Vitu hivi viwili haviwezi kwenda pamoja, ni lazima uachie kimoja ili uweze kunusurika, na usipofanya hivi utakutwa au utakwama kwenye shida ile ile muda wote. Kwani ni lazima uendelee kufanya biashara hiyo unayoifanya? Kila ukifanya unapata hasara, kila ukifanya unapata hasara. Lakini kwani ni lazima kufanya biashara hiyo? Au unataka tu sifa kwamba nafanya biashara hii? Kwani ni lazima kuwa na, kwa sababu tu una boyfriend sijui ni handsome au una girlfriend mzuri, unaona ni sifa tu kuambiwa kwamba nina huyu. Lakini je, unaweza kutoa mkono wako? Unayapata yale unayoyatarajia? Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tusimcheke sana nyani kwa sababu yapo tunayoyafanya ambayo sisi tumenasa kwenye mtego huo huo. Dawa ni moja tu, kumbuka ambacho kinakusumbua, alafu achilia, chomoa mkono, Kanyagatwende.